Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbeya Online TV, karibu tena katika dondoo za kimichezo, ambapo siku ya leo ninakuletea habari kutoka Simba Sports Club, ambapo beki Che Malone awaomba radhi wana Simba. Beki wa kimataifa Che Malone kupitia ukurasa wake wa Instagram amewaomba radhi mashabiki wa Simba na wadau wa soka kutokana na makosa aliyoyafanya ikiwemo iliyogharimu Simba Januari 13, 2024 nchini Angola dhidi ya Bravos. Kwenye mchezo huo Simba alipata sare ya 1-1 na kuipa nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali. Che Malone bwana ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ningependa kuomba radhi kwa familia nzima ya Simba kwa kuwagharimu sana katika siku mbili za michezo. Nachukua jukumu kamili kwa makosa yangu na ahidi kufanya kazi kwa bidii ili niwe bora zaidi katika siku zijazo. Baadaye akasema poleni sana, asante Simba, asante mashabiki kwa kunitia moyo kila wakati licha ya kukatisha tamaa kwangu. Bwana, haya ni maneno ya Che Malone Fondoh, beki wa Simba Sports Club ambaye amewataka radhi wana Simba, wana familia ya Simba kutokana na makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza katika mechi mbalimbali, lakini kubwa sana ni katika mechi waliocheza na Bravos tarehe 13. Lakini wadau mbalimbali wameweza kuandika pia maoni yao kwamba Che Malone bwana anafikirisha sana, kwani bado wanaamini kwamba ni beki mzuri, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo anayafanya ukiangalia yanakuwa yanakatisha sana tamaa, kwa sababu mara nyingi anakuwa katika mazingira ambayo anakuwa hana pressure yoyote, lakini mwisho wa siku anaweza akafanya vitu ambavyo sio. Wadau wanaendelea na maoni yao wakisema kwamba wanaimani kwamba mwalimu anaona changamoto ambazo zina mkabili bwana Che Malone, lakini pia wanaimani kwamba mwalimu ataweza kulifanyia kazi tatizo la Che Malone, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni kuweza kuokoa ama kupunguza madhara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini wengine bwana wanasema kwamba huyu bwana Che Malone bwana wanamfananisha na Inonga. Sasa mwisho wa siku ni kwamba yale ya Inonga anaweza pia akamkuta na yeye, lakini wanasema wengine kwamba angekuwa sio wa kigeni angekuwa ameshakula benchi mpaka ashangae. Huyu atafutiwe tu mbadala kwa sababu hawezi kuwa anatuchomesha kila wakati. Haya ni maoni ambayo sio ya kwangu bali ni ya wadau wa michezo mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini baadaye wengine wanasema kwamba wanaona kwamba mmoja amesema kwamba yeye anaona kwamba miongoni mwa wanaoombwa msamaha nimemsamehe kwa moyo mmoja na kwa dhati yangu kabisa, kwamba jamaa amekubali msamaha, amekubali kumsamehe Che Malone Fondoh kama familia ya Simba Sports Club. Lakini pia mwingine akaandika akasema bwana Che Malone Fondoh bwana anatakiwa afanyie kazi kigugumizi cha miguu yake, la sivyo hayo maboko yatakuwa ni endelevu sana. Bado kuna wadau wanaendelea kuandika vitu vyao. Mmoja akasema kwamba ajifunze kutokupasia mipira kuelekea kwenye goli lake, yani back pass. Inaonekana kabisa kwamba Che Malone Fondoh back pass haziwezi, kwa hiyo apunguze kupasia mipira nyuma, kwa sababu akiendelea kupasia mipira nyuma afu bado mambo yanakuwa yanachemka, ni kwamba kuomba radhi bado hakutasaidia kitu chochote. Na kuna mwingine pia akaandika akasema kwamba bwana, kuomba radhi ni ungwana mkuu, hivyo basi sio mbaya sana kama tukimsamehe bwana Che Malone Fondoh kwa sababu ameshajua kuwa amekosea na kwamba watu wamekuwa wakikereka na makosa yake. Lakini kuna mwingine akaandika akasema kwamba Simba wapunguze back pass kwa sababu back pass ni mbaya sana na hawaziwezi, na unapofanya back pass basi unampa nafasi mpinzani wako kukushambulia kiurahisi.